What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, we are on the shores of Lake Victoria. Ukiangalia pale, hii sasa sijui kama inaweza zoom, but ukiangalia hapo, whatever you see, you are seeing is Lake Victoria, just few meters from where I am. We are here, we are working on this on a 3-bedroom house at a place called huku pia niseme bado kwa sababu ukifika Obambo ni hapo sasa, just on the shores of Lake Victoria here. The place is good. We started this journey some time back. Client amefika kwa ile stage inaitwa roofing. I think we have done this house in less than 2 months. Tulipatia time ikakauka kidogo, and also I wanted fundis wakuwe tayari wa roofing ndio wakuje waingie hapa. So we are working on this beautiful 3-bedroom house. Iko hapa, as you can see. Nyumba yetu ndio hiyo. Roofing, as we always advocate, it's a high roof. Hii hata kama hujui mambo ya roofing, unaweza iangalia tu na uone hii itakuwa high roof. Very beautiful. It will be beautiful, of course. And our client, I know wherever he is, he was around, but I understand currently he is not around, but that's what we are doing. Most people need to see some of these processes, by the way. Ni unajua mimi sasa ile makosa huwa nafanya pia nikifika roofing, mafundi huwa wanafanya alafu naenda wakishatoka. So watu wanashindwa hii kweli ni nyinyi mnafanya ama la. But here we are the one working on this house. We started this house, I gave you a tour earlier kidogo, and here I am back again, as you can see. I came here some time back, but I didn't take a video kwa sababu nilikuwa na haraka kidogo, ilikuwa tu kuinspect just to ensure that everything is in order. Not sure even if the client knew I came, because mimi naweza kuja site once I'm still working on a project, I can pass by even without invitation or without updating you that I'm coming over. I take it as my responsibility to ensure that the house I'm working on is done well. So most of the time you will find that nimekuja site na hata sijakuambia, na tena sitakuambia ati nimekuja. What I just want to be sure is work has been done well. But today I felt I need to do this video so that people can see also the process of roofing. Sometimes when we say the total cost of this house ni hii pesa, watu wanafikiria ai, that is exaggeration or something. But look at that house. Hiyo ni mbao inagongwa hapo, mabati haijaanza, and you can see the amount of frames that have been used there. Zingine bado ziko chini na haijaisha, iko karibu kuisha. But we are hoping by Jemo will be here. Jemo is my expert when it comes to mabati. So atakuwa anaingia hapa I think on Tuesday or tomorrow. Anaweza ingia kesho aanze kuweka mabati, but it will be on Tuesday probably because we will be done with woodwork by tomorrow evening. Aingie Tuesday, Wednesday apige mabati. Yeye anapiganga mabati peke yake. Ndio the reason why we always push that ni ku avoid cases za leakage. So yeye naye mkono yake ni mzuri, yeye akishika anazipiga na anakuanga sure. So unapata huwezi sikia cases za nyumba ati ina leak. You look at our house, even before iron sheets are installed, it's a high roof. Very important when you are doing your roof. We always do this to all clients. We ensure that we do it right. Sisi ni heri ukasirike tuko expensive kwa sababu we understand we have different teams zenye wao wakifanya roofing hawaekangi hizo mbao za 2 by 2. Unaona venye huyu kijana amekaa hapa, ukiona tumetengeneza kitu yenye unaweza kaa comfortable. So mabati ikienda ikae hapo inakuwa comfortable. So in one way or another it's somehow expensive because you will find that mbao za 2 by 2 nimekuitisha mingi mpaka ujiulize hizi ni za kazi gani. But remember, always remember that when you are doing roofing, you have to do it right, because ukianza mambo ya repair ya roofing inaweza kupeleka, inaweza kutoa kutoka mahali kupeleke zero because inanyonya sana. So we have to do it right all the time. Sawa sawa. Are you planning to do your roof? We are the team who can work on your project. However, you need some patience also when working with us because tunaifanya pole pole but vizuri, slow but sure. The team that is here was in Garissa the other day. Wamemaliza Garissa, wako hapa.
Ni timu moja tu na Jemo, as you will see. As I will walk around, utaona mzee kijana ako hapa, utaona Mose ako hapa, utaona Mike ako hapa, utaona another one Major ako hapa, huyo retired Major. Yeye alitoroka kwa jeshi. Sasa tukampatia jina ya utani Major. Sawa sawa. So but just to go around, I show you what is happening here. As you can see, this house doesn't need a lot of introduction. As you can see, ni nyumba kubwa. Roof bado ndio hiyo inaenda. Maybe nisonge karibu. My camera ni ile ndogo, haiwezi zoom, but just to move closer. Watu waone venye hizo mbao zinapangwa. Look at those. Hizo ni mbao venye zinapangwa. Before mabati ilalie, lazima zipangwe hivyo. Na zikipangwa hivyo, ndugu zangu, inamaanisha unatumia pesa because inakula kidogo kuweka mbao zikiwa hivyo, lakini it is the right way to do it. So you are the person to choose. But if you want to do it wrong, please, we will not be part of that history because we want to write a good history. Wewe ukitaka shortcut, I think we will not be part of it, kwa sababu utaangalia quotation yetu na useme, "Isaac, this is very expensive, I can't go with it." Sawa sawa. So the team is here, kila mtu ako busy. Unaona vijana hapo wanaendelea, kila mtu ako busy. This is the back side of the house as you can see. Huyu anaitwanga Dimeja, sijui kama mtamuona vizuri. Haya, atusalimi. We Dimeja, salimiana hapa bwana. Ongea tu, inasikia, ina capture kila kitu.
Oh, sawa, mimi niite Dimeje kama kawaida. Tuko hapa tunang'ang'ana na kazi.
Lazima tuichape.
Tuichape ikae sawa sawa.
Na tunaichapa right.
Hivyo ndio sasa client kenye client alitaka ifanyike ndio inafanyika sasa ground saa hii.
Tunachapa hiyo. Misumari naona hapo uko na msumari wa inchi 6.
Inchi 6, inchi 5 ndio tunang'ang'ana nayo.
Inchi 5, inchi 4, inchi 3, inchi 2 tunakuwa nazo zote.
Yote.
Hii mbao ni gani?
Hii mbao
Ni blue gum ama cypress?
hii ni blue gum.
Blue gum. So inamaanisha imechukua time kidogo juu ya kunyorosha na kila kitu kabisa.
Imechukua time kunyorosha.
So the team is there, they are still working on this project. Huyu mkora wa madirisha pia nimemleta hapa, nataka apime madirisha, ndio client akiniambia, "Isaac, nataka quotation ya madirisha na milango," mimi nakuwa tayari kumrushia kwa sababu kazi yake sasa itakuwa iko tayari. Sawa sawa, iko ready for that. So far so good. As you can see, the team is here. We raised the foundation of the house. It's on a slope, by the way. So pia, but our client was somehow lucky here kwa sababu mnaona hii ni mawe. So sasa hizi mawe uanze kununua hardcore, tunazitumia hizi and they are very strong. By the way, this side of the wall is where ballast comes from. So hata ballast ya client wetu ilitoka tu hapa, alichukua nini. But now the problem is, and I always tell people, and I will never forget telling people, even when resources are at your place, watu wenu watakutumia ama watu wa hiyo mtaa watakutumia vibaya, because you will find, I was talking to my client and they was telling me, hii mawe hii ya kokoto iko kwa shamba yake yao, eh? Lakini kugonga hii kokoto peke yake vijana walichukua total of 75,000 Kenya shillings na iko kwao, eh? Ile yenye unamwambia ai na si basi hata ungeenda because mawe ni yako, wao kitu wanapeana ni labor. Lakini it's a normal case where in Kenya where people tend to watu wenu unapata hawafanyii kazi vizuri, sijui kwa nini, because imagine I was building in Seme the other day. Seme is just few kilometers from here. And we were buying this ballast. I think it was coming at a total of 28,000, if I'm not wrong. Now multiply by 2, 28,000, that's a total of 56,000. Because for this house, we only need two tippers. So unapata 56,000, ane angenunua hiyo kokoto 56,000 na ache hii mawe yake hii, angejipata ametumia less, kwa sababu kama umenunua hapa, the quarries are just here. So na quarry, I think they are buying for quarry Quarry inanunuliwanga na 1200 if I'm not wrong per ton. So 18 times 12, 1200 unapata 21, alafu wanaweka transportation wanakufikishia na 29,000, si ndio? Kwa sababu ni it's just a walking distance by the way. Lakini juu vijana wako around na wewe unakuwa na utu, unasema mimi nataka nichukue vijana wetu watusaidie. Walikuja wakamgongea hapa hii kokoto, ndio kokoto ijae hizo two tippers zenye huwa nasema ukijenga hii nyumba unahitaji. The young men charged a total of 75,000. Hiyo ndio pesa alitumia. As much as ilikuwa hata na kutoa utoe mawe ndio uigonge, but to me that is kind of unreasonable, lakini mambo inakuwa hivyo. That's why we warn people sometimes kufanya kazi nyumbani. They give you a deal. When you look at it at first sight, it is the best. It is cheap, it is good. Unaangalia unaona bas, hapa mimi nimeondokea stress. But baadaye unafika ukiangalia unaona hapa mimi niligongwa proper. Sasa unaona client wetu hapa, hiyo upande wa ballast ilikuwa hii yenye mnaona iko hapa hii. Hii ndio ilibaki kwa ile yenye waligonga. So inamaanisha ni those two tippers exactly. Sawa sawa. Mose, we Mose, hebu salimia watu hapa. We anaitwa
Waambie ajui. Waambie ajui. Najua tu kugonga.
Unajua kugonga nini?
Mbao.
Watu hujui.
Watu sijui kuwasalamia.
Huyu anaitwa Moses, Pia ni one of my team. So maybe I give you a tour of the house. We get to see it. It's just our normal 3-bedroom house. Juu ya mbao sasa sitaingilia huko, nitapitia hapa. Hii dirisha tuliwekea client dirisha kubwa, nimeingilia master bedroom. Alafu lakini hii sasa tutaongeza jiwe moja because of that foundation. Ukiangalia foundation yetu iko juu by the way, hii ni mchanga imejazwa hapa, so let no one confuse aseme iko chini. Iko juu, hii ni mchanga imejazwa hapa, itakuwa inatolewa sawa sawa. So here we go. Ukiangalia hapa, hii ndio master. Master is here. Then we have our sitting room, it's there. Mbao ndio hizo, unaona mbao bado ni mingi. Alafu hapa ni dining. Alafu kitchen iko hapa. Our kitchen is here as you can see. Haya, so dining I've shown you. Then the bedrooms, the two bedrooms are on this side, ziko huku na choo ni separate. Wacha nipite tu hapa niwaonyeshe. Unajua kuna wale wanasemanga Isaac, hiyo nyumba ni mzuri lakini hauja separate. But sasa hiyo inakuanga nguvu ya client. This comes with a cost. Here we go. This is our first bedroom, and then choo iko separated na bafu zile za common ndio hizi hapa. And then on this side we have this other bedroom. So the house is big on its way, in its way, kwa sababu ukiangalia inakuwa kubwa zaidi. Nyumba yetu ni kubwa sana. But that is all that we are doing. That's what we are doing on this side of the world. I said today lazima nifike nione tunaangalia hiyo height. High roof as normal, everything done perfectly. Jemo atakuwa anaingia hapa, tembeza mabati, tumalizane na hii story. Good people up to there, I say thank you so much. God bless you all. God bless your families and in everything that you do. Mweke mbele. When it comes to roofing issues, we offer the services. Sawa sawa. Up to there, I say thank you so much. God bless you. God bless your families. But ukitumia hii eucalyptus as normal, I will tell you, na kuwa expensive kidogo, kwa sababu ukiangalia lazima inyoroshwe. Unaona sasa kama hii imenyoroshwa, na hii kunyoroshwa ina involve misumari. Acha nionyeshe watu hapa, hizo misumari unanunua pesa, but it's somehow cheaper option compared to cypress. However, we advise kama uko na nguvu, go with cypress. It's a soft wood and it's nice. From these shores of Lake Victoria, ukiangalia pale unaona Lake Victoria. Ukiangalia vizuri, hiyo si mawingu, hiyo ni Lake Victoria iko huko.
I'm saying thank you so much for your support. Thank you for everything. Mungu awabariki sana.